Hatimaye baada ya rumors kusambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kuhusiana na Diamond Platnumz kuto kuelewana au kugombana na mpenzi wake Mama Naseeb Junior, yani hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch ambaye hivi karibuni tu aliachia EP yake, yani extended play ya nyimbo zake ambazo amezitoa hivi karibuni kule nchini Kenya, ambapo Diamond Platnumz naye pia alikwenda kule Kenya kwa ajili ya kuhudhuria katika tukio hilo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alirudi Tanzania ghafla, ambapo hiyo ilikuwa kutokana na kwamba yeye mwenyewe alidai kwamba baada ya kuweka post katika ukurasa wa Instagram kwamba atashindwa kuendelea kuhudhuria katika hafla hiyo ya EP ya mpenzi wake Tanasha Donna Oketch kutokana na issue ambayo imetokea ya kifamilia zaidi, ni issue fulani hivi zilitokea personal, kwa hiyo zikamlazimu Diamond Platnumz kurudi Tanzania ghafla na kuto kumalizia katika kuhudhuria katika ile tukio lile la uzinduzi wa EP ya Donatella ambayo ni ya Tanasha Donna Oketch. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kwa bahati nzuri sasa ni kwamba mwanadada huyo Tanasha Donna Oketch amefunguka au amefanya interview moja exclusive sana huko nchini Kenya 254, ambapo amefanya katika moja kati ya waandishi wa habari au watu ambao wanajishughulisha na production ya podcast. Nikisema podcast inamaanisha kwamba ni watu ambao waga wanafanya interview exclusive na wasanii na watu wengine mashuhuri na wanaposti katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube, na pia vile vile waga zinapostiwa hizo podcast katika sehemu nyingine za kustream kama vile iTunes na sehemu nyingine kama Spotify na vitu vingine kibao. So katika podcast hiyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch amefunguka kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea katika uzinduzi wa EP yake ya Donatella na sababu ya Diamond Platnumz kurudi nyumbani, kwa sababu aliulizwa maswali hayo, na lakini baada ya kuulizwa kuhusiana na issue nzima ya yeye kwa nini Diamond Platnumz hakuhudhuria mpaka mwisho wa uzinduzi wa ile EP ya Donatella, ni kwamba alisema kwamba alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz alikuwa ana nia kabisa ya kuhudhuria EP yake hiyo ya uzinduzi wa hiyo EP ya Donatella ya Tanasha Donna, lakini kutokana na vitu ambavyo vimetokea ikashindikana, ikabidi arudi, na vitu ambavyo vilivyotokea mpaka Diamond Platnumz akarudi nyumbani Tanzania, akasema kwamba hawezi akavizungumzia pale katika mtandaoni, yani katika podcast ile, ni vitu vya kifamilia zaidi, ni vitu vya kibinafsi, yani ni vitu personal, hawezi akavizungumzia pale kuhusiana na sababu nzima iliyomfanya Diamond Chibu Day kurudi Tanzania na kushindwa kumaliza uzinduzi ule wa mpenzi wake. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Tanasha Donna amefunguka mambo mengi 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 sana, ambapo kitu kingine ambacho amefunguka ni kuhusiana na issue nzima ya yeye na mahusiano yake na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna watu walikuwa wamezungumzia kwamba sababu ya Diamond kurudi ni kwamba waligombana na Tanasha na pia vile vile ni inasemekana kwamba labda Tanasha, inasemekana kwamba Tanasha alimfumania Diamond Platnumz kule Kenya, na ndiyo sababu iliyomfanya wakakorofishana hapa na pale na Diamond akaamua kurudi Tanzania. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba kati ya kitu kingine ni kwamba Tanasha amefunguka kuhusiana na magonjwa ambayo yalikuwa yanamsumbua kipindi akiwa yuko na Diamond Platnumz, ambapo ni magonjwa fulani hivi. Nikisema magonjwa ni magonjwa kiukweli na ni magonjwa mazito. Ni magonjwa mazito sana, kwa sababu ukitazama katika magonjwa ambayo yanaathiri sana watu wengi ni magonjwa yale, kuna magonjwa ya kawaida physical, na pia vile vile kuna magonjwa mengine yanakuwa mentally zaidi, yani magonjwa ya kiakili zaidi. So hayo ndio magonjwa ambayo yalimsibu Tanasha Donna kwa kipindi hiki ambacho alikuwa yuko karibu na Diamond Platnumz. Yanazungumzia kipindi ambacho anaanza mahusiano na Diamond. Ni kwamba Tanasha amefunguka na kusema kwamba kwa kipindi ambacho alipokuwa na Diamond Platnumz ni kwamba amepata vitu kama vile vinafahamika kwa jina la, kuna vitu kama alikuwa na vitu kama vile wanaita anxiety. Anxiety ni magonjwa fulani hivi ambayo yanatokana na msongo wa mawazo. Wanasema kwamba ile frustration inaweza ikasababisha vitu kama hivyo. Anxiety ni kuwa na wasiwasi na vitu vingine kibao kama hivyo, ni kuwa kuto kujiamini kutokana na ile pressure ambayo alikuwa anaipata baada ya kuwa ana date na Diamond Platnumz, kwa sababu ukizingatia watu wengi sana ambao wanakuwa katika mahusiano na nazungumzia Wasichana ambao wanaokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz huwaga wanapata attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini katika attention hiyo sio tu kwamba ina uwaga mara nyingi inakuwa ni positive, lakini pia wakati mwingine attention huwaga inaleta vitu negative, yani huwaga inaleta negative effect. Kwa Tanasha pia ilitokea hivyo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakimsemea maneno mabaya, wakimfuatilia kila kitu alichokuwa anafanya kuanzia mwanzoni, kuanzia pale alipokuwa na Diamond Platnumz na hata vitu ambavyo alivyovifanya kabla hajawa na Diamond Platnumz, na pia vile vile watu walikuwa wanampelekea maneno machafu kwake, hususan ukitazama watu ambao wale mashabiki wa wapenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama ni kwamba kabla ya Diamond kuwa na Tanasha alishakuwa na wasichana wengi, na watu wengine huko mwanzoni kama vile Zari the Boss Lady, Hamisa, Wema, walikuwa ni wengi. Kwa hiyo sasa wale wote pia ni macelebrity, na wote wale hawawezi wakawa na positive effect kwa Tanasha Donna Oketch. Wengine walikuwa wakimletea effect nyingine hizo negative, ambapo hivyo vitu sasa yeye alikuwa akiviconsider huwaga ndo vinampelekea yeye kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo, hiyo ni hali ambayo ilimkumba sana Tanasha Donna Oketch pale mnamo mwanzoni tu mwa mwaka jana, baada ya kuanza kuwa na mahusiano na Chibu Day Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Tanasha amefunguka. Ukizungumzia swala zima hilo la anxiety, ndo vile kama unavyofahamu. Pia vile vile Tanasha ameongelea issue nzima ya Watanzania na wazungumziaji wa Tanzania, bwana wabongo, wazee wa kukusanya dot, wazee wa kuconnect matukio, wazee wa kupelekeana moto mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye Tanasha amefunguka kuhusiana na wabongo kwamba bwana, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo kiukweli wako vizuri sana katika swala zima la gossip. Yani nazungumzia gossip kama mambo fulani hivi ya udaku udaku, unyonywa unyonywa umbea, Tanzania ndo mahali pake. Kwa hiyo katika swala zima la mitandao ya kijamii hususan Instagram, Tanzania yani usiwaguse kabisa, yani hapo ni sehemu ambayo tuko vizuri kiukweli. Hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe pia Tanasha amekiona na amekiconfirm kabisa kwamba Bongo wako vizuri sana katika swala zima la mitandao ya kijamii, na pia vile vile ukiachana tu na mitandao ya kijamii, hicho kuwa vizuri katika mitandao ya kijamii ni kitu kizuri sana, kina positive effect na pia vile vile kina negative effect. Negative effect ndio hizo kama hizi zilizomkuta za kuwa na anxiety, kuwa na stress, frustration na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa positive effect ni kwamba Tanasha amefunguka kwamba hii hapo issue nzima ya Tanzania kuwa na kipaumbele au kuwa vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii ni kutokana na issue ya kwamba huwa inasaidia sana katika upande wa showbiz. Nikisema showbiz inamaanisha kwamba katika upande mzima wa promotion, bwana, katika promotion ya production na kuwafanya wasanii, kwa sababu hiyo kitu ya kufuatilia sana mitandao ya kijamii inawasaidia sana wasanii kuzungumziwa na kuwafanya wawe wakubwa zaidi. Bwana, issue hiyo ya mitandao ya kijamii sana sana kuwa ina pop vizuri mno Tanzania inawasaidia sana katika uzalishaji wa content kwa wasanii na kuwafanya wazidi kuwa wakubwa, na ndio maana wasanii wengi sana kutoka upande huu wa Tanzania wanafanya vizuri kutokana na issue nzima ambayo ukizungumzia katika swala zima la mitandao ya kijamii basi huaga Watanzania wamesimama vizuri kabisa. So Tanasha Donna pia amezungumzia kuhusiana na issue hiyo. Pia ukiachana na hilo bwana, Tanasha ameongelea vitu vingi mno mno mno. Amezungumzia pia kuhusiana na wimbo wake ule mpya wa Ya La Vie. Ya La Vie ni kwamba bwana, ule wimbo ni wimbo wa Kifaransa, hiyo chorus ya Ya La Vie ni wimbo ni ya Kifaransa, maana yake ni my life. Na pia vile vile amezungumzia kwamba ile chorus watu wengi sana walikuwa wanazungumzia, wanauliza kwamba je, chorus ile bwana ni kwamba amemwandikia nani? Ni Diamond Platnumz ndo amemwandikia au ni Mbosso? Kwa sababu mule ndani kuna vitu fulani hivi vimenyunyizwa nyunyizwa ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba vile ni vitu fulani hivi ambavyo vinatoka upande huu sana wa kibongo bongo. Napenda ukinipapasa moyo unanitakasa na vitu vingine kama hivyo kule kwenye parararara. Yeah. Bwana mule watu walikuwa wanauliza sana kwamba huyu bwana atakuwa ni huu ni au ni mwandiko wa Diamond au ni wa Mbosso. Lakini Tanasha amefunguka kuhusiana na swala hilo kwamba katika ile chorus ya napenda ukinipapasa tarararara yeah.
E bwana, yule sio Diamond aliyeandika wala sio Mbosso, bali ni moja kati ya vijana ambao wanakuja hivi karibuni tu watakuwa introduced katika lebo ya Wasafi. Hapa si mwingine bali ni yule jamaa ambaye alifanyaga collab na Maua Sama anayefahamika kwa jina la Hanstone. Kwa hiyo Hanstone bwana yuko nyuma ya pazia pale WCB na ndiye aliyefanya msaada wa kumwandikia chorus ile Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaiona imesimama vile namna ile, basi ujue kabisa kwamba Hanstone yule jamaa aliimba hiyo kote na Maua Sama ndiye aliandika ile chorus akamsaidia pale Tanasha, na ndio maana chorus imesimama namna ile. Kwa hiyo shout out sana kwake Hanstone, na ndio toleo jipya hilo la Tanasha la Wasafi kama lebo. Anakuja Hanstone hivi karibuni na wanatarajia kwamba Diamond Platnumz atamuintroduce Hanstone kwa Watanzania. Kwa hiyo dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile ukiachana na hayo tu kuna kitu kingine ambacho Tanasha amefunguka ni kwamba mwishoni mwa wiki ijayo, yani next week, ni kwamba Tanasha atatoa wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo official music video itakuwa out wiki ijayo. So hivyo ni vitu ambavyo amevizungumzia Tanasha kule Kenya katika podcast wakati anafanyiwa mahojiano. Ndio hivyo hapo nikaona nikusogezee. Basi kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi maudambwe udambwe zile vile vitu vya kukusanya dot na mix zote zile za udaku na vitu vingine kama hivyo, ma update kama yote, basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kubonyeza subscribe button. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi ndo naitwa Pablo Montana na niko hapa kila siku kwa ajili ya kukupa update zaidi. Kwa hiyo kuwa karibu ili usipitwe na update zote kama hizi kwa kusubscribe. Pia like, share na comment. Your boys out.